Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imeandaa mkakati maalum wa sensa ya utafiti ya taasisi za kiuchumi na kijamii ambapo imepanga kufanyika Agosti hadi Septemba mwaka huu 2023. Ikiwa na lengo la kupata orodha kamili ya taasisi zote zenye kuzalisha na kutoa huduma za kiuchumi na kijamii ambazo zinaendeshwa ndani ya jengo, eneo rasmi au sehemu ya wazi.
Fanya sensa ya utafiti wa taasisi za kiuchumi na kijamii ambayo imepangwa kufanyika kuanzia mwezi wa Agosti mpaka Septemba 2023 katika mikoa yote ya Unguja na Pemba. Hii sensa ni ya tano ambapo hufanyika. Sensa zilizopita zilifanyika katika kipindi cha miaka 2004, 2008, 2012 na 2016. Ingawa kuna gepu kubwa la kutoka 2016 mpaka hapa, kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto chache kidogo, kwa hiyo ndio ilitufanya tusifanye, kukosa fedha. Tulitakuwa tufanye 2020 kwa sababu ni ya kipindi ya miaka minne minne. Kwa hiyo tunafanya mwaka huu 2023. Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ndio yenye jukumu la kuendesha zoezi la sensa ya taasisi za shughuli za kiuchumi na kijamii kwa Zanzibar. Kwa mamlaka iliyopewa ya kufanya sensa ya sensa mbalimbali kama ilivyoainishwa katika sheria ya takwimu namba 9 ya mwaka 2007. Ndugu waandishi wa habari, madhumuni ya sensa hii ni kama yafuatayo. Ya mwanzo, kupata orodha au tunaita Register of Establishment kamili ya taasisi zote ambazo zinazalisha na kutoa huduma za kiuchumi na kijamii ambapo zinaendeshwa ndani ya jengo, eneo rasmi au sehemu ya wazi iliyo ya kudumu. La pili, kupata idadi ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii zilizopo hapa Zanzibar ambayo ni za sekta rasmi na sekta isiyo rasmi, tunaziita formal na informal establishment hapa Zanzibar. Pia tunapata sampuli au tunasema sampling frame kwa ajili ya tafiti nyingine za kiuchumi na kijamii zinazofanyika hapa Zanzibar. Hayo ndio malengo makuu ya kufanya sensa ya shughuli za kiuchumi na
Akizungumza na waandishi habari, mratibu wa sensa ya shughuli za kijamii na kiuchumi Hamisa Suleiman Faki amesema jumla ya timu ya watu 11 zitahusika katika uendeshaji wa zoezi la ukusanyaji wa taarifa hizo Unguja na Pemba, ambapo watatumia madodoso maalum yaliyoandaliwa ili kupata taarifa husika.
jumla ya timu 11 zinahusika katika uendeshaji wa shughuli za ukusanyaji wa taarifa hizi kwa Unguja na Pemba. Kati ya hizo timu, timu 7 zinafanya kazi Unguja na timu 4 zilizobaki zinafanya kwa upande wa Pemba. Timu zote hizi zinatembelea taasisi na majengo yote yenye shughuli za kiuchumi na kijamii katika shehia husika, wakisaidiwa na masheha au wajumbe wa sheha katika shehia ili kutambua maeneo hayo. Ukusanyaji wa taarifa zote utatumia madodoso maalum yaliyoandaliwa ambayo kila mdadisi amepatiwa ili kuweza kujaza taarifa anazozipata kutokana na kwa mhusika mkuu.
Aidha, amesema matokeo ya sensa hiyo yatatoa idadi kamili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii zilizopo hapa Zanzibar kwa kusaidia kujua ukubwa wa uchumi kiujumla.
Matokeo ya sensa hii yatatoa picha halisi ya idadi ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii zilizopo hapa Zanzibar. Sensa hii itasaidia katika upatikanaji wa taarifa zitakazotumika katika matumizi mbalimbali. Kwa mfano, taarifa zitapatikana zikisaidia kujua ukubwa wa uchumi wetu. Kwa kawaida, ukubwa wa uchumi hupimwa kwa kuangalia pato la taifa, au tunaita GDP. Na hii itategemea pamoja na vigezo vingine. Idadi ya shughuli za kiuchumi zilizopo katika sekta mbalimbali pamoja na kujua utendaji katika sekta hizo. Kwa maana hiyo, matokeo ya sensa ya taasisi au shughuli za kiuchumi na kijamii yatakuwa ndiyo msingi wa kupanga mipango ya maendeleo ya taifa letu.
Taarifa zitakazotolewa ni siri na zitatolewa kwa mtu mwingine zaidi ya ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kwa kutumika kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo.
Tafiti hizo za kijamii na kiuchumi zimedhaminiwa na mpango kabambe wa kuimarisha takwimu Tanzania ya awamu ya tatu.
Kama ilivyo kawaida, ukusanyaji wa taarifa kupitia sensa ya tafiti zote zinazoratibiwa na ofisi na mtakwimu mkuu wa serikali, mhojiwa anahakikisha kuwa taarifa atakazozitoa ni siri na hazitotolewa kwa mtu mwingine yoyote zaidi ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali na zitatumika kwa ajili ya matumizi ya kitakwimu tu. Aidha, wadadisi watakaoshindwa kutunza siri wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351, ikiwa ni kutozwa faini, kufungwa au vyote viwili kwa pamoja. Ndugu waandishi wa habari, mwisho, kwa niaba ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote watakaofikiwa na sensa hii kutoa ushirikiano kikamilifu na wadadisi wetu watakapofika katika maeneo yao kwa kuwapa taarifa sahihi kwa lengo la kupata takwimu sahihi za kupanga mipango ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Takwimu kwa maendeleo. Asanteni.